Tushikane. Kwetu mimi kule mbali mlima Kirinyaga, mkiona magazeti mnaambiwa, oh, watu wa mlima walitoka serikali. Mimi nimetoka wapi? Nimetoka wapi? Mumeona Wambui, Wanjiku, nani? Si ni uongo mnapewa? Let us preach peace. Let us not play politics. Let us speak the truth. Kama William Samoei Ruto amefanya kazi, tuseme amefanya ka? Hii ni barabara ama ni shamba? Si ni barabara? Si matingatinga inaendelea? Na PS Mweke atakuja awaelezee mambo mingi sana, akipronounce hiyo majina ya hapa. Serikali inajali mtu wa hapa chini. Hii barabara ikifunguka, biashara inafunguka. Ile manyumba na markets za ESP na manyumba na KMTC hostels zikijengwa, ni vijana wenu wanaajiriwa pale, sio mtu mwingine. Na pia ningependa kukumbusha wale watu wanauza sigara, haufai kuuza sigara ikiwa one stick, uuze ikiwa packet. Ukiona mtu akienda kununua ikiwa stick, piga simu kwa DCC. Piga simu kwa sababu huyo ndiye anaenda kuharibu watoto wetu. Hiyo ni maneno pia ningependa tushirikiane sana na kanisa. Na nimemwona Bishop hapa. Bishop, mimi ninakusihi, watoto wetu wanamalizika. Sisi tulilelewa kanisani, turudishe watoto kanisani. Na mabishop mtusaidie, ndio watoto wetu wasidhulumiwe na wale watu wabaya wako huku nje. Hii maduka inawekwa karibu na mashule yenye inauza pombe haramu, sigara haramu, na zinauzwa kama mti hivi, one stick. Hizo DCC tafadhali, you know it is by law, they are not supposed to be near schools. Mambo ya afya tusilete siasa ndani yake, na mambo yenye itadhuru watoto wetu tusiweke nini? Tusiweke siasa. Tumeweka sheria na tukasema ya kwamba kama ya ukweli unataka kuleta hiyo sigara kuiuza hapa Kenya, lazima uandike maandishi hapo kwa Kiswahili na Kizungu na uweke picha hapo, uonyeshane madhara ya hiyo sigara. Hakuna kuja kuuzia watoto peremende hivi hivi huku kwa mashule ukiwadanganya ati ni peremende na ni bangi unauzia watoto. Hatutakubali hiyo. Mimi nikiwa pale kwa Ministry ya Health, kazi yangu ni kutengeneza laws. Na saa hii tukiongea, tumetengeneza law ya kufunga hii mambo ya tobacco. Tena tukawaambia kitu ya kwanza, kama mtu anataka kuleta tobacco na hizo masigara kutoka nchi ya mbali, kwanza utest na hao watu wa huko. Usilete ukisema only to be sold in Kenya. Mimi nikiwa na CS wangu Duale, ikifika pale airport kama imeandikwa only to be sold in Kenya, tunachoma. Mambo ya tobacco ya siku hizi ni mbaya sana. Inagonjesha wewe mwenye unavuta na mwenye havuti. Na ninataka kuwaambia kama mmeonyeshwa ile tobacco iko siku hizi, hiyo kwanza inakuja kama kalamu. Hata mtoto wako wa 15 years hauwezi ukajua ni tobacco amebeba, kwa sababu hutawahi muona na kiberiti, hutawahi muona akiwasha, hutawahi muona akivuta. Lakini hiyo kalamu akiwekelea kwa mdomo ni kama trailer, ni kama moshi ya trailer. Sasa unashangaa mtoto ameanza kukohoa kutoka wapi? Unashangaa tumeanza kupata mambo ya respiratory diseases ama ugonjwa wa kansa wa respiratory unatoka wapi katika vijijini?